Shika, shika. Shika. Digi digi. Mwah. Mwah. Mama, vipi? Mm. Shika. Ajigi. Ah, shika. Shika. Mama. Toto. Mama. Hii hapa.
Wanasubiria kwa hamu mwanaume usiokuwa na haya mbwa koko hiyo. Hii hela yanitosha mimi. Eh? Hizi si dharau reja reja unampa mama hii hela hii kabisa. Eh? Mimi mwenyewe tu hainitoshi sababu hichi kijipaka chako. Mwanaume una haya wewe, una hata aibu fezuli mkubwa usiokuwa hata na haya. Naomba ondoka. Ondoka.
Yaani mshikaji wangu una roho mbaya kama kaburi yani. Maana kaburi huwa alimsaidii mtu mpaka awe amekufa. Chau ana katoto kachanga. Hauoni kama mnamuonea sana yule malaika? Yaani yule mtoto hanyonyi akashiba, Chau kutwa kiguu na njia. Unafeli wapi saa mwanangu? Hem, nipatie haki yangu mimi niende zangu. Wewe na Chau ni zaidi ya ibilisi mwanangu, sikufichi.
Wewe jambo dogo mshikaji wangu, unataka kumind, unaongea sana. Ila kama vipi poa tu, wewe nisamee. Chukua chako mwanangu, namna gani fresh, haina noma.
Unajua shemeji, dada yako ni msaidi sana wa mapenzi.
Mbona anapenda kuchezea hisia za watu? Mimi kipato changu nakijua, kazi yangu naijua. Sasa kwa nini anapenda kudhoofisha jitihada zangu?
Shemeji, nakuita shemeji kimakosa, ila kwa kuwa umezaa na ndugu yangu, basi wewe ni shemeji yangu. Unajua hata mimi naishia tu kukuonea macho, sio kukuonea huruma.
Unamaanisha nini?
Ni ngumu sana kuishi na mtu aliyeonja asali ikiwa wewe unamiliki shubiri. Tafuta pesa.
Odi. Mama. Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Ah, kwema tu saizi.
Salama.
Ah, samahani. Yep. Hii hapa mama. Ah, mama samahani. Naona unahangaika peke yako hapa na mtoto. Chau wapi?
Chao ameenda kutafuta hela. Izania hivyo viji 200 vyako vinatosha hapa nyumbani? Au vinatosha mahitaji ya mwanao? Kwa hiyo ameamua kujiongeza.
Lakini mama.
Ishia hapo hapo. Tena usinizime data. Naomba uondoke. Naomba uondoke. Sitaki hata kukuona.
Shem. Mimi naweza nimchukue mtoto wangu kwa sababu Chau hana muda na ule mtoto. Mimi na mdogo wangu wa kike nafikiri anaweza kumlea tu mtoto wangu, haina tatizo.
Sheria hairuhusu jambo hilo. Mtoto anatakiwa kulelewa na baba yake akiwa na umri wa miaka 7. Na usisahau, wewe na Chau ni kama mnadanga tu. Hujamlipia chochote Chau. Hujatoa hata kishika uchumba. Kwa hivyo mtoto ni mali yetu. Lipa faini au mpose Chau kwanza ndio mchukue mtoto.
Yesu, unazifahamu changamoto ambazo anapitia yule mtoto pale nyumbani. Ikiwa mwenyewe mimi ni shahidi. Chau hamhudumii mtoto, anaondoka aenda kudanga na wanaume wengine huko.
Hasa fikiria, unafikiri athari ambayo tutakazopata mtoto tunazifahamu?
Hicho ndio kilio changu hata mimi. Lakini kinachotokea hapa, kosa la ng'ombe wa mbele, viboko anaadhibiwa ng'ombe wa nyuma.
Unamaanisha nini?
Ni ngumu sana kuliokoa tawi la mti ikiwa shina limepoteza mwelekeo. Na siku zote nazi haiwezi kushindana na jiwe.
Wewe. Ah, vipi?
Poa. Haya, kwema kutoka hapa.
Huko sio kwema. Hivi wewe mwanamke, mbona umekuwa kiguna njia siku hizo tuli nyumbani?
Kwa hiyo wataka nikae nyumbani mimi nimekuwa utumbo au? Au wataka nikae nyumbani ili nigundue nini hasa?
Pumbavu nini? Hivi wewe unataka yule mtoto kule nyumbani akulelee mamako au? Unataka mama ndo amlee yule mtoto? Hivi unachukuliaje mimi?
Umepata wapi usubutu wa kunipiga mbwa wewe? Au unanipa nini kapuku mkubwa wewe? Eh? Nadanga ili nimlee mtoto wangu. Mchafukunuka wewe. Nisikilize Efala. Kwanza yule mtoto sio kwako, nilikupachika tu. Tena ninachokuomba, pita hivi, fanya mambo yako na mimi nijue mambo yangu. Naomba usinifuatilie.
Oh, shikamoo.
Maraba. Naona leo umeniletea mjukuu.
Hey.
Aya, kigode hicho mama. Ah, nimekusubiri mwanangu mpaka nikasema ngoja nitoe nguo nifue.
Hamna, nilikuwa nimempeleka kwanza hospitali huyo.
Ana nini tena?
Alichoma tu sindano.
Ah, mwanangu, nimekuita hapa. Kikubwa nilichokuitia ni aibu na fedheha unayotudhalilisha hapa mjini. Hivi marehemu baba yako leo angekuweko hapa, sura yake angeweka wapi kakaangu? Ukipita unaonyeshewa vidole, ukifanya hivi kwa nini mama? Wewe ni wa kudanga, leo kwa huyu, leo kwa huyu. Duli amekukosea nini wewe? Kijana wa watu mstaarabu, au kwa vile analima lima bustani tunamdharau? Unaniumiza moyo wangu, unatudhalilisha mama. Familia yetu tuliijenga kwa paa la upendo na kuta za mshikamano na sakafu ya amani. Huu shetani umotolea wapi binti yangu? Unaniumiza, unaniumiza. Badilika Chau. Duli ana makosa gani Duli? Kipato chake cha chini ndio unasababisha yote haya. Majumba mabovu ni wewe. Marafiki wa mdogo wako ni wewe. Mwanangu, kuna maradhi. Kuna maradhi Chau. Na asiyesikia la mamaye hufunzwa na ulimwengu. Na haya yote chimbuko ni mama yako. Mama yako tamaa zake za kupenda pesa na kusababishia wewe uanze kuhangaika kuhangaika kudanga ili umletee pesa mama yako. Na mimi nakwambia mama yako lazima niongee naye, aache tabia yake hii. Umeona alipokufikisha sasa? Umeona alipokufikisha? Haya ni maisha gani haya? Nitaongea naye mama yako naye abadilike. Watu hawaishi hivi. Unamuuza mtoto wako kwa ajili ya tamaa za pesa. Mtoto hana hatia huyu, unamtesa mwanao. Rudi kwa Duli, kumbuka mlikotoka. Hawa kina Samu watakusaidia nini? Watakusaidia nini kina Samu? Naomba ubadilike. Kama umenisikia, nitayaona mabadiliko yako. Kaa chini na mwenzako, mjenge, mlee mtoto wenu. Wanaume ndio hawa hawa. Kukosa kuna Mungu, kupata kuna Mungu. Aliyekosa ni Mungu akamkosesha, na aliyepata kapewa na Mungu. Nafikiri umenielewa mwanangu.
Nakuelewa shangazi.
Umenielewa mwanangu?
Nakuahidi nitabadilika. Na mimi si vingi sasa kutoka kwako Duli. Ucheshi, mapenzi ya kweli. Ni kweli shangazi alimaanisha. Ipo haja ya kurudiana na Duli, baba mtoto wangu.
Hakuna faida ya kuufanya mwili wangu kuwa chanzo cha mapato. Ni wakati wa kumlea mtoto wetu pamoja.
Vipi?
Poa.
Nilitaka kufahamu kwamba umenitia nini huku.
Samahani kwa usumbufu. Najua nilikukosea sana. Nilikufanyia vitu ambavyo binadamu hastahili kufanyiwa. Najilaumu sana. Kwa nini nilikuwa vile? Mwisho wa siku nimekuja kugundua ni tamaa zangu tu ndio zikanipelekea mimi kuwa vile. Sikukusudia kukufanyia hivyo. Duli, kwa sasa moyo wangu ni kama jangwa ambao huwezi kuotesha mmea wote wa usaliti zidi yako. Nakupenda sana.
Chau, nilikupenda sana sana, lakini ukuthamini upendo wangu mimi ukanipa maumivu. Ni wapi Chau, niambie nilipokosea mimi? Nilipambana japokuwa ni kidogo nilikipata, nilikileta nyumbani. Kwa nini ukithamini? Ukandhalilisha, ukadiriki na ukasema kwamba huu si damu yangu. Wapi nilikosea Chau?
Ni kweli, ila naomba unielewe.
Chau, nimekwambia siwezi, siwezi, siwezi. Na usitumie madhaifu hayo mimi kunomba msamaha. Lengo na dhumuni mimi nirudi kwenye maumivu. Chau, siwezi. Mimi naomba unisamehe kwa hilo. Sitoweza.
Duli, naomba unisamehe. Nakupenda sana.
Sawa, ni hivi. Msaada wangu mimi kwako wewe, nitaendelea tena kumhudumia mtoto wangu. Lakini swala la kusema Chau nirudi kwako tena mimi siwezi. Siwezi.
Duli, kwa sasa siwezi kuishi bila wewe. Siwezi, siwezi no. Nihurumie mimi.
Sika kwa ajili yako.